Okay, sawa bwana, naitwa Zabroni Singers na time hii hapa nilikuahidi pia kama nitakuwa na mazungumzo na mgeni hapa ndani, tayari yupo hewani. Habari ya asubuhi.
Njema kabisa mwandishi, habari ya hapo?
Hapa ni salama kabisa bwana. Habari ya wapi? Na wasikilizaji wanatamani kufahamu tunazungumza na nani time hii hapa?
Asante. Mimi naitwa Jafari Dawson Nyerere, ni katibu wa uhamasishaji utalii wa ndani, na mpaka muda huu ninapoongea ni kwamba niko mbuga ndogo ya wanyama Ifisi Zoo hapa mji mdogo wa Mbalizi, halmashauri ya Mbeya vijijini.
Okay. Okay. Sawa, pengine tunatamani kufahamu Dawson Nyerere, hapo mpo kwa ajili ya jukumu gani? Jana nafikiri tumeongea mara baada ya kuwa umehitimisha ile ziara ya kiutalii kabisa katika hifadhi ya Mpanga Kipengere, na sasa hivi unatuambia huko Ifisi Zoo. Pengine tunatamani tufahamu kwamba nini kime happen ni
Asante sana mwandishi kutoka Bomba FM na ITV hapo. Kwa muda huu ni kwamba alfajiri mapema sana saa 12 tumetoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma. Tumetoka pale na shule ya msingi Mpemba kuelekea kufanya utalii wa ndani ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya, halmashauri ya Mbeya vijijini, mbuga ya wanyama ya Ifisi Zoo, ambapo tuko hapa na wanafunzi wasiopungua 55 wako hapa kwa lengo la kufanya utalii wa ndani ndani ya mkoa wetu wa Mbeya.
No.
Ndio,
Okay. Tukupe hongera sana. Kwa hiyo sasa nataka tuambie kwamba hao wanafunzi ni wale wanaotoka mkoa wa Songwe, yani mmekwenda mkawachukua pale Tunduma Mpemba na kurudi nao huku sasa Mbeya katika hifadhi hiyo ya utalii ya Ifisi Zoo.
ndio mwandishi.
Pengine sasa tuambie, tunafahamu awali tulikuwa na kikosi cha ulinzi kutoka kwa OCD wa Mbarali pale. Sasa hivi leo hii hali ikoje? Kuna askari ambao pia mmeambatana na?
Asante sana. Mpaka sasa kutoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, halmashauri ya mji wa Tunduma, tumetoa taarifa ofisi ya OCD halmashauri ya mji wa Tunduma, ambapo licha ya hapo tumeongozana na ulinzi wa kwetu pia tunao wa kutosha.
Naam.
Mbali na hapo, tuna mkuu wa shule kutoka shule ya msingi Mpemba, tuna mwalimu kutoka shule ya msingi Mpemba kwa ajili ya usalama na ulinzi wa watoto.
Na pengine tunatamani kufahamu hapo Bwana Jafari Nyerere kwamba je, ni vitu gani hasa ambavyo leo hii vitakwenda kufanyika hasa, na hao wanafunzi pia watarajie nini hasa kuweza kitu gani ambacho watakwenda kukipata hasa katika hiyo mbuga ya Ifisi Zoo?
Asante sana. Licha ya kuelezea mimi kwa ufupi, na imani na mkuu wa shule ataelezea, mwalimu ataelezea, na ambaye ni mhifadhi au mwongozaji wa watalii ndani ya mbuga ya Ifisi Zoo anaweza naye akaelezea.
Naam.
Lakini kwa upande wa kwangu mimi, kwa wanafunzi ambao tumeingia ndani ya mbuga ya wanyama ya Ifisi Zoo, kwanza kitu ambacho cha kwanza wanafunzi wameenjoy ni kuenjoy safari yenyewe kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini mbili, wameenjoy kuona wanyama waliopo ndani ya mbuga ya Ifisi Zoo, lakini tatu, wameenjoy kucheza michezo yote ya watoto iliyopo ndani ya eneo hili.
Ndio. Naam.
Licha ya hiyo, wamefurahia pia kuongeza pato la taifa ndani ya nchi yao ya Tanzania.
Okay.
Ndio.
Na sasa basi natamani tuweze kuzungumza na hao kwanza tuanze na mhifadhi aliyeko hapo. Ya, tunataka tuanze kuzungumza kwanza na mhifadhi ambaye yuko hapo Ifisi, alafu kisha tuzungumze na walimu.
Asante sana. Basi ngoja nimpelekee moja kwa moja mhifadhi ambaye yuko hapa ili aweze kuzungumza naye.
Halo.
Habari ya asubuhi, unazungumza moja kwa moja na kipindi cha Leo Afrika 104.1 Bomba FM Radio.
Ndiyo, nashukuru.
Tuna
Nazungumza na meneja wa mradi wa uhifadhi Ifisi Zoo and Game Farm kutoka Mbalizi Ifisi.
Naam. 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 Karibu sana, hongera kwanza. Umejisikiaje katika kupokea ugeni huo asubuhi ya leo mapema kabisa?
Ya, kiukweli tunashukuru Mungu tunapopokea ugeni wa namna hii na hasa kwa wanafunzi wengi kwa kiasi hiki, inakuwa inatupa faraja na kutufanya tuonekane
Mbali ya kuchangia mapato katika, yani kutoa vile viingilio kama sehemu ya mapato ya kiserikali, binafsi yako wewe kama meneja, ni kitu gani kingine haswa ambacho kinakuvutia zaidi unapopokea ugeni wa mara kwa mara?
Nashukuru sana. Kitu kinachonivutia na kunipa faraja, mbali na kama ulivyosema masuala ya mapato, mimi binafsi nikiwa kama kiongozi wa eneo hili inafarijika Watanzania wanapokuwa na uelewa kwa maana ya awareness kuhusiana na masuala ya utalii.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kikubwa kwanza tuangalie sana masuala ya mapato. Tunachoangalia sisi ni kwa namna gani na kwa mawanda mapana kiasi gani Watanzania na hasa hawa vijana ambao ni taifa la kesho wanakuwa imparted na knowledge kuhusiana na masuala ya utalii na uhifadhi. Kwa hiyo hicho kwangu ni kikubwa zaidi ukilinganisha au ukifananisha na masuala mengine ya mapato kama ulivyotangulia kusema.
Naam. Na pengine sasa wewe kama mhifadhi meneja pia tunatamani kufahamu na Watanzania wengi, kuna watu wanaotusikiliza kutoka kona mbalimbali hivi sasa kupitia Leo Afrika. Wanatamani kusikia kutoka kwako. Wengine ni wapi wanapokwama katika kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kuongeza pato la taifa kwa njia ya kutembelea maeneo kama hayo mara kwa mara?
Ndio, labda kikubwa niseme tu kwamba serikali kiujumla wamerahisisha pamoja na kusajili vituo kama hivi ambavyo sisi tunavyo. Kwa hiyo ni kwamba masuala ya kukwama kwa Watanzania iwe tu mtu mwenyewe ameamua kujikwamisha, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo tumeweka viingilio vyetu, ukiangalia kwa namna ambavyo tunavyoweza kufikika, hakuna sababu ya mtu yeyote kuweza kukwama. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wanatakiwa kuwa na mwitikio mkubwa, Watanzania wanatakiwa kuwa na mwitikio mkubwa. Hakuna swala la gharama hapa, swala ni utayari wa namna gani mtu anaweza akaparticipate katika ya masuala ya utalii.
Aha. Pengine katika hizo changamoto pia au katika jambo zuri lolote hapakosekani kuwa na changamoto. Ninyi ni sehemu ya watu ambao ni kipaumbele katika nchi kuhakikisha kwamba tunatangaza utalii wetu wa ndani na kupokea wageni mbalimbali, lakini pia kama kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, maana pia utalii ni kipaumbele. Pengine jamii inatakiwa ifanye nini ili kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele kama ilivyo jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Asante sana. Nadhani ni haki na ni wajibu wa kila raia kuweza kushiriki katika masuala ya hafla mbalimbali kama ambavyo zimewekwa kikatiba na kisheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa Watanzania wanachotakiwa kuwa nacho cha kwanza kabisa ni utayari. Swala la fedha hilo linakuja baadaye. Cha kwanza ni utayari, lakini cha kwanza pia naweza nikasema kama ulivyotangulia kusema ni kuunga mkono juhudi za viongozi wetu, hasa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Kwa hiyo ni utayari tu pamoja na elimu, tujitahidi hasa kupitia ndugu yetu huyu ambaye ameonyesha njia, tuendelee hata wengine waige mfano wake, kwa sababu tunachotakiwa ni kuwahamasisha, ambacho ndio kitu kikubwa anachofanya yeye. Swala la fedha linazungumzika, na hata katika eneo letu sisi hatuzingatii sana eneo hilo.
Naam, naam.
Tunachoangalia sisi ni kwamba tunapokea wageni kwenye masuala ya kiingilio, tunazungumza hata kama tumeweka kwamba kiingilio ni gharama fulani, lakini bado mtu anaweza akazungumza, negotiate, basi akaweza kuingia kwa gharama fulani ambayo tunaona hata sisi ni reasonable.
Kwa kweli meneja, tukushukuru sana kutoka hapo Ifisi Zoo, turejeshe kwake Nyelele. Asante kuzungumza na Leo Afrika.
Asante sana, nashukuru.
Namna mwandishi.
Katibu, sasa tuzungumze na walimu pia.
Asante, asante. Basi nadhani kwa muda huu tungeendelea na mkuu wa shule kutoka shule ya msingi Pemba ambaye alipata bahati ya kupokea na kuchukua barua kutoka ofisi ya mkurugenzi kwa lengo la kusafiri asubuhi ya leo.
Asante.
Huyo hapo.
Mkuu, habari ya asubuhi.
Njema njema, habari ya kazi?
Hapa ni salama. Moja kwa moja unazungumza na Leo Afrika kutoka 104.1 Bomba FM Radio jiji la Mbeya. Tunatamani kufahamu unaitwa nani pengine?
Mimi naitwa Charles Shomari, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mpemba, halmashauri ya Tunduma.
Ndiyo, karibu sana sana kunako Leo Afrika. Tunatamani kusikia kutoka kwako kwanza, mwanzo kabisa, wewe ni miongoni mwa watu waliopo
Katika Tanzania hii umefika, maana hivi vitu tu huwa tunawafundisha tu kwenye vitabu, tunawafundisha watoto kuna wanyama, tunafundisha watoto labda kuna vitu vingine tofauti na wanyama, lakini baada ya kuipata ile barua nikasema sasa ni muda mwafaka kwa watoto waweze kujifunza vitu hivi kwa uhalisia zaidi. Kiukweli, kiufupi kusema kweli nilifarijika.
Oh, tunafurahi sana. Na tupe takwimu kidogo, pengine umesafiri na wanafunzi wangapi kuja Ifisi Zoo kutoka Mpemba shule ya msingi mkoa wa Songwe?
Watoto niliosafiri nao ni watoto 51.
Oh, hongera sana. Wao kama wanafunzi wako wamepokeaje wito huo pia?
Wito huo wameupokea kwa shangwe na kwa furaha, mpaka sasa hivi wapo hapa na wanaendelea kutazama, maana wengine walikuwa hawajawahi kusafiri safari kama hii, sasa hata kwenda kwenye tour kama hii au ziara kama hii ya kimasomo kwa ajili ya kujifunza juu ya viumbe hai.
Pengine wewe ni mwalimu umeeleza, na nina imani umekuwa na experience ya muda mrefu sana katika taaluma hiyo. Ni wapi ambapo miaka ya nyuma tulikuwa tukikwama au kama watu wa shule mlikuwa mkikwama kuto kuwapeleka watoto maeneo kama hayo? Je, ni kwamba Rais Samia amekuja kutuibua, tulikuwa tumejisahau au tulikuwa tufahamu maana ya utalii wa ndani, au ni kitu gani kilichokuwa kinatokea? Maana hiyo tunaamini kabisa kwamba ni njia mojawapo ya wanafunzi kupata elimu ya vitendo. Sasa kwa nini tulikuwa tunadili na theory kuliko vitendo?
Asante. Ni kweli zamani kabisa wakati tunasoma sisi haya mambo yalikuwepo, lakini katikati hapa yalipotea. Tunamshukuru Rais Samia kwa katika utawala wake haya mambo yamerudi tena. Maana watoto zamani wakati tunasoma sisi, mimi ni miaka 67, 66 tulikuwa tunasafiri, lakini katikati hapa toka nimeanza ajira haya mambo yakapotea. Mama Samia tunamshukuru kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni jambo ambalo watoto wanajifunza kwa vitendo, na kama ameanzisha namna hii tunamwombea tu kwamba aendelee kuhimiza idara zake zilizoko chini, ili ya kwamba watoto hawa walioko leo au vizazi vya leo viweze kujifunza kwa vitendo kama hivi. Mwisho wa siku hawa vizazi hivi wakiwa wakubwa wanaweza wakaja kuwa ni watu wawakilishi wazuri sana katika kutangaza utalii wa Tanzania. Tena watakuwa ni wazuri sana, maana watoto wanavyojifunza, mtoto anakuwa na ile akili kwamba kuna wanyama moja, kuna mnyama mmoja sifa zake hizi, kuna mnyama huyu sifa zake hizi. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye atakapokuwa mkubwa atahamasisha na wengine, maana wanasema kuwekeza kwa watoto ni bora kuliko kuwekeza kwa wakubwa. Mkubwa anaweza kumwekeza leo, alafu kesho na kesho kutwa hayupo duniani, ila watoto hawa wanaendelea kuishi na watakuwa na watoto zao na watakuwa na familia zao. Mwisho wa siku taifa litakuwa ni taifa lenye kupenda vitu vya kwao ndani ya nchi yao.
Aha.
Ndio.
Tukushukuru sana. Na sasa tunatamani tuzungumze japo kwa uchache na baadhi ya wanafunzi pia.
Asante. Wanafunzi tunawapata tu. Ngoja nikuitie mmoja hapa. Mwanafunzi mwingine huyu hapa yupo mmoja wapo.
Sawa.
Na utazungumza naye pia.
Sawa.
Halo.
Habari ya kwako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Hongera kwanza kutembelea kivutio cha Ifisi.
Asante.
Unajisikiaje wewe kama mwanafunzi? Tuambie kwanza majina yako, unaitwa nani na shule unayosoma?
Naitwa Mary Emmanuel Nason Kunte. Nasoma shule ya msingi Mpemba.
Naam. Umejisikiaje kutembelea hifadhi ya Ifisi Zoo?
Najisikia vizuri sana.
Nini kimekuvutia ulipofika hapo?
Wanyama na michezo mbalimbali.
Unadhani kuna utofauti gani unapokuwa unasoma masomo ya darasani na unapotoka moja kwa moja kwenda kujionea kile ambacho huna unasoma darasani?
Hakuna utofauti.
Hakuna utofauti kweli? Darasani unasoma kwa njia ya kitabu, unapokuja huku unasoma kwa kuona moja kwa moja. Kwa nini kusio na utofauti? Na pengine ulipofika hapo, kitu cha kwanza kabisa kilichokuvutia ni kipi ambacho umekiona, ulichokipenda zaidi?
Tausi. Tausi.
Tausi. Hongera sana. Na kitu kingine?
Nyoka.
Nyoka. Kwa hiyo una hakika utakapokuwa ukirudi shuleni sasa hivi masomo yako yatakuwa yanaenda kwa namna ya tofauti kwa sababu unafahamu kile ambacho unakiandika au unachokisoma?
Ndio.
Haya, asante kuzungumza na Leo Afrika Bomba FM. Asante sana.
Lakini yupo mwingine, mtoto mwingine hapa, mwanafunzi mwingine.
Sawa. Halo?
Shikamoo.
Marhaba, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu sana kunako kipindi cha Leo Afrika. Unajisikiaje kutembelea hapo? Kwanza tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Amina Abdallah Alnajar.
Umejisikiaje kufika hapo Amina Abdallah?
Nimejisikia vizuri.
Utakaporudi nyumbani kwa mfano, umefika jioni umerudi nyumbani, una kitu gani cha kuwahadisia wazazi?
Tawaambia ni muhimu kuwalipia wanafunzi kwenda kutalii ili kuongeza kipato cha taifa.
Nakushukuru sana, umesikika vizuri na hongera sana pia kwa mtazamo wako huo mzuri kabisa. Asante kuzungumza na Leo Afrika.
Asante.
Na sasa turudishe kwake mratibu elimu mratibu Nyerere.
Namna.
Bila shaka imekuwa ni jambo kubwa kabisa hilo. Labda nibaki kwako tena, na mara baada ya kutoka hapo, labda tuambie kwa sehemu zoezi hilo linaanza majira gani na litahitimishwa muda gani?
Asante sana. Tumeanza safari saa 1:30 asubuhi, tutamaliza saa 11:30 jioni.
Ndio.
Ndio, kwa maana hiyo safari yetu itaanza mida ya saa 9:30 kutoka Mbeya kuelekea mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, halmashauri ya mji wa Tunduma, kwenda huko na kuwarudisha majumbani kwao.
Nikushukuru sana, na pengine kama kuna jambo ambalo unahitaji kuweza kuambia umma, lakini pia mawasiliano yako kwa ajili ya kujiandaa na safari zinazofuata.
Asante sana. Ningependa kuambia Watanzania wote wapende kufanya utalii kwenye vyanzo vya utalii vilivyoko ndani ya nchi yao ya Tanzania. Mbali na hapo, nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana moja kwa moja zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini mbili zimwendee mkuu wa mkoa wangu wa Mbeya Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera.
Naam.
Tatu zimwendee mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini nne mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, mwisho ni mkuu wa shule ya msingi Mpemba niliye naye.
Kwa kweli tuwashukuru sana, tupatie mawasiliano yako.
Asante sana. Mawasiliano ya ofisi moja kwa moja ni 0757509273.
Irudie tena kwa mara nyingine.
0757509273.
Nakushukuru sana kutokea hapo, asante kuzungumza na Leo Afrika na tuwatakie kila la heri.
Asante sana, kila la heri nawe mwandishi.
Asante. Haya msikilizaji, tunahitimisha hivyo, na alikuwa ni Dawson Jafar Dawson Nyerere ambaye ni katibu wa uhamasishaji The Royal Tour Tanzania mkoa wa Mbeya, na siku hii leo amekuwa na wakati mzuri wa kuchukua watoto kutoka pale shule ya msingi Mpemba Tunduma na kutalii nao katika hifadhi iliyoko ndani ya mkoa wa Mbeya Ifisi Zoo. Mengi tumezungumza, umeyasikia. Basi nina imani na ninyi walimu wengine mtachukua hatua hiyo katika kuhamasika na wazazi kuweza kuwapeleka watoto wenu moja kwa moja katika maeneo ambayo wanahitaji kujifunza elimu ya vitendo na si tu theory wanayoisoma darasani au elimu ya maandishi, badala yake uhalisia wa kile kitu ambacho Wanasoma. Umesikia watoto wakieleza wamevutiwa na tausi, nyoka, wamekuwa wakisikia tu kwa njia ya vitabu au kwa njia ya kufundishwa, lakini leo hii wanashuhudia moja kwa moja. Iwe na kwenu hivyo katika uzoefu huo, ili kuhakikisha tunapata taifa bora ambalo pia watu watachangia pato la taifa kwa njia ya kutembelea kwenye uhifadhi, lakini pia watapata elimu, maarifa nyingine. Anaitwa Senzo, War is Gonna Care. Ninarejea hii punde. Mimi naitwa Hweni Mwandandila na hii ni Leo Afrika, ilikuwa ni wasaa wa boda boda.